Mwenyekiti, naomba nikushukuru kwa kunipa nafasi. Awali ya yote, ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, yeye ambaye ametupa zawadi ya uhai, ametupa zawadi ya afya, ametupa zawadi ya maji, ametupa zawadi ya ulinzi, na hakika tunasafiri na kurudi kwa sababu ya ulinzi wake. Mungu wetu ni mwema. Ningependa tena kuchukua nafasi hii niweze kumweka kila mmoja wetu hapa mikononi mwa Mungu. Mungu aweze kuwatetea na kuwalinda kwenye majimbo yenu, kazi zenu ziweze kwenda salama. Lakini zaidi ya yote tuombe maombi rasmi kwa ajili ya rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Hakika kabisa tumepata chuma, tumepata jembe, lakini tumepata baba. Yeye hakika ana upendo, yeye ana huruma, anafanya kila kitu ili mradi kuhakikisha Watanzania tuko sawa. Naomba apate kibali kwa watu wote, wanaume, wanawake, jina lake liwe sukari midomoni mwa watu, jina lake liwe chumvi, na ulinzi wa Mungu uwe juu yake kwa jina la Yesu. Nachukua pia nafasi hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, niweze kumkumbuka Mheshimiwa Reginald Mengi, mfanyabiashara mashuhuri, lakini pia tukikumbuka pia katika bajeti yetu ya maji, yeye ndio alioanzisha maji ya chupa Kilimanjaro, yeye ameanzisha ITV, mambo mengi tu amefanya, ana huruma, anakula na watu wenye shida, watu walemavu. Kwa hivyo amefanya kazi nzuri, Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi. Tunaomba pia kwa ajili ya faraja katika familia yake. Tunaomba kuwe siku zote na amani, Mungu atende, na hakika msiba huu uishe salama kwa utukufu wa Bwana. Kuisha kusema hayo, nilipenda niweze kutoa pongezi maalum kwa Waziri Makame Mbarawa, Mheshimiwa, kwa ajili ya kazi nzuri na timu yako mnayoifanya katika wizara hii ya maji. Kwa kweli tunaona mabadiliko makubwa, na pia tunaona kwamba mko wasikivu katika mambo ambayo tunawashauri mnafanya, na tunaona kwa kweli hata kule kwetu Kilombero kuna mabadiliko. Ningependa nijikite mimi kwenye maji safi na salama. Hakika kabisa mnajua maji ni kila kitu, na lengo letu ni kumtua mwanamke ndoo ili aweze kupumzika, maji yafike nyumbani. Lakini kwa mfano mimi natoka mkoa wa Morogoro, kuna mito 177. Hiyo mito ni ya kudumu, sio ile mito ya kukauka. Lakini pia katika wilaya ya Kilombero ambako mimi natoka, pia kuna mito 38 ya kudumu na sio mito ile ya kukauka. Tukijumlisha tuna mito mingi mingi mingi. Lakini jambo la kusikitisha ni kwamba watu wengi hawajafikiwa maji safi na salama. Inabidi wakachote mtoni, inabidi wakatafute, ni shida. Lakini nilikuwa naomba katika bajeti hii, Mheshimiwa Waziri, tunaomba utuhurumie watu wa Kilombero ya kwamba uweze kuangalia, kwa maana maji yapo, Mungu ametupa neema. Tatizo kubwa ni miundo mbinu. Miundo mbinu ni mibovu, ni mizee ya siku nyingi, na vile vile watu wengi wameongezeka. Zamani Kilombero tulikuwa watu 300,000, siku hizi tunakaribia milioni 1, kwa sababu watu wengi wanahamia kwa ajili ya kilimo na kwa ajili ya kufuata maji. Kwa hivyo tunaomba Mheshimiwa Waziri iangalie Kilombero kwa hali ya huruma kabisa. Tumevumilia miaka mingi. Nakumbuka ya kwamba miundombinu ile ilikuwa kama Ifakara mjini ilikuwa ni ya watu 7,000 enzi hizo. Sasa hivi wako watu wengi zaidi ya 300,000. Yaani Ifakara peke yake, mji wa Ifakara peke yake. Kwa hivyo tunaomba kwa kweli mtusaidie ili na sisi tuweze kupata maji safi na salama. Tumependa pia kumpongeza waziri ya kwamba hakika kwa utendaji wake bora na timu yake tumeona ya kwamba sasa hivi kipindupindu ni kama kinatokomea vile, kwa maana kwa kweli hatusikii tena magonjwa ya kipindupindu, na hiyo ni kwa sababu maji yapo, watu wanapata maji ya kutosha, watu wanapata maji, na ndio maana unakuta magonjwa yale nyemelezi ya siku nyingi sasa hivi yamepungua. Kwa hivi tunasema asante kwa kazi nzuri mnayoifanya, muendelee mbele, ila zingatia Kilombero, ipe kipaumbele cha peke yake. Ningependa tena nichukue nafasi hii nikiangalia kwamba Sisi tunasema Kilombero ni ghala la chakula au Morogoro ni ghala la chakula, lakini pamoja na kwamba Mungu ametubariki na mito 177 kimkoa, mito 38 Kilombero, lakini ulimaji wa kilimo cha umwagiliaji ni pesenti 2.7 tu. Maji yapo, tatizo lile lile ni miundombinu. Mtusaidie kwa sababu sisi hatuna shida kama mmeweza kuchota maji kutoka kwenye maziwa mkawapelekea watu, ni rahisi zaidi kama watu wana mito, kila kitu kipo, ni miundombinu tu kuwapelekea watu. Tena hii inakuwa ni kama ulinzi wa vyanzo vya maji, kwa sababu kama watu watapata maji ya kutosha, wana haja gani kuharibu vyanzo vya maji? Wale ndio wanakuwa walinzi wetu. Kwa hivyo tujitahidi kutoa maji ya kutosha ili watu wale wasiwe waharibifu wa vyanzo vya maji. Na tatu, nilikuwa napongeza serikali kwa ajili ya mradi mkubwa wa Stiegler's Gorge. Kwa kweli ni mradi mzuri, hakika kabisa utatupa umeme wa kutosha na hata ziada, lakini ninavyoona kwa uharibifu wa bonde la Kilombero, itakuwa ni ngumu ule mradi kuweza kuenda smoothly kwa sababu watu wengi wamevamia vyanzo vya maji. Kwa hivi dawa ni ile ile, tufanye juu chini kwa uwezo wote, kama ikiwezekana tukisambaza maji kila mahali, watu waweze kupata maji ya kutosha kwa matumizi yao, kwa matumizi labda ya wanyama wao, hakika tutaweza kuufanya ule mradi wa Stiegler's Gorge uweze kumalizika vizuri, na hakika utakuwa baraka kwa Tanzania nzima. Na mwisho kabisa, ningependa pia kuwapongeza kwa ajili ya sehemu ambazo hazina maji, naona mnasaidia kuweka visima, lakini tatizo kubwa ni uangalizi, management ndio inapungua. Kwa hivyo tunaomba muimarishe kwenye upande wa management, kwa sababu watu wengi wanakuwa wanaharibu ile miundombinu. Kwa hivyo mwisho unakuta maji hayawafikii watu sawa sawa, kwa sababu wengine wanachukua njiani, wengine wanafanya hivi. Tuangalie pia management yetu katika wizara yetu, ili hakika maji yale tunayopelekea watu yawafikie, na kuwafikia ni ulinzi, na kama ulinzi pia, na hapo tunaweza kuwa kwamba tuna save pesa badala ya kupoteza pesa. Kwa maneno haya machache, ningependa kuunga mkono hoja 100% na Mungu awabariki.
Asante sana Mheshimiwa Mchungaji Lwakatare.